Sasa kabla ya kuondoka, kwanza nikiwa pale nyumbani, kwenye begi langu nilikuwa nimebeba, niliweka nguo, nikaweka pembe, nikaweka na dawa nyingine, kwa sababu nikasema huko nitakapofika kama itakuwa ni issue, nitakuwa napambana nayo mimi. Nilikuwa sitaki kabisa, yani nilikuwa sitaki mtu anisumbue. Kwa hivyo kibuyu sikuchukua kwa sababu nilijua tunakaa wiki tu, mwezi utakuwa bado. Basi nilipotoka pale kweli nilikuwa nimenani vifaa vyangu vile nilikuwa nimevidhibiti kishirikina, kiasi kwamba hata yule mwanamke akifungua begi kiasi kwamba kwa bahati mbaya asivione. Na hii pia niliifanya, kuna sehemu nitaeleza vizuri, tulienda Arusha huko, nitaeleza tu vizuri. Basi kweli nichukua pale lodge pale, maisha yakaendelea kama kawaida. Siku hiyo akawa amenipigia simu ananiambia yuko njiani ndo anakuja. Yule mwanamke alikuwa king'ang'anizi, afu alikuwa ananipenda kishenzi yani.
Kidogo hapo. Wakati kabla hujatuelezea hapo ambako huyo mwanamke alikuwa yuko njiani amekwambia anakuja, kuna kitu nilikuwa nimesahau. Nilikuwa nataka nizungumze kidogo pale wakati ambako wale wanawake wawili na yule jamaa mmoja ambao walikusingizia kesi. Umeelewa eh? Kesi hukuwa nayo lakini walikusingizia. Vitu ambavyo vimetokea au ambacho kilifanyika pale ni vitu ambavyo mpaka leo bado vinaendelea kutokea. Yaani kuna watu wanadhulumu mali za watu. Kuna mtu kwa sababu yupo kwenye position fulani, kuna watu wajuaji, kuna watu ambao wanajiona wao ni bora, wana nguvu, wajanja wa town, huwezi kuambia kitu. Lakini hasara yake inakuwaga ni kubwa, kwa sababu kwa ambacho kimetokea hapo, pengine wasingefanya vile hayo mambo pamoja ulikuwa kule usingewafanyia. Kwa uhai wao uliondoka kwa sababu ya wao wenyewe. Hata yule kijana ambaye tena hata hahusiki, yani tukaitwa oya twenzetu bwana, kuna ushahidi wa uongo ambao mpaka leo sijui, lakini nahisi pengine mambo kama hayo yatakuwa yako mengi sana, watu wanaodhulumu watu, wanaosingizia kesi watu. Nikwambie kitu kimoja, ukijiona una uwezo, ukijiona una power ya kuchukua mali ya mtu, ya kumfanyia mtu kitu fulani, basi ujue kuna watu wana uwezo zaidi kuliko wewe, kuna watu wana power zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea kukuondoa, ukapata hasara kubwa hadi ukafa, kwa sababu sio kila mtu yule ambaye unamchukulia kitu, unamchukulia mali, unamdhulumu, unamchukulia haki yake, anaweza karidhika. Na kuna njia nyingi ya watu waweza kurevenge, umeelewa? Kuna mtu anaweza kuwa umemzidi pesa, lakini ana namna nyingi, anaweza akatumia uchawi, alafu bahati mbaya labda mambo nayo huyajui na haupo na kwa dini huwezi kuwepo, kwa sababu ukimdhulumu tu mtu manake kwenye dini wewe haupo. Kwa kuna namna nyingi ambayo ukijichanganya, ukaleta ujuaji, useme udhulumu watu, unaweza ukaondoka ukafa, kwa sababu sio kila mmoja ambaye unaweza ukamdhulumu, ukamdharau, ukamkashifu akaridhika. Watu wana njia nyingi na wana njia nyingi za kufanya mauaji. Mtu anaweza akakutumia watu wakakuua, anaweza akaja mwenyewe physical akakuua, anaweza akatumia uchawi akakuua. Na kuna mauaji mengine ambayo hata hayatambuliki, hata polisi akikukuta hapo mauawa hawezi kujua, sababu kuna watu wanaua utaalamu. Yaani mtu unakuta kafa kawaida physical, lakini hadi polisi wenyewe kuna nini hawawezi. Kwa hiyo tabia ya kudhulumu watu, kukashifu watu, kuna nini watu ni mbaya, kwa sababu ukijiona wewe una power ya kumfanyia mtu kitu fulani, jua kuna watu wana power zaidi yako.
Basi yule mwanamke akawa bana amenipigia simu, akasema yuko wapi? Yuko njiani anakuja. Basi ile hoteli nilikuwa nimekaa mimi, dereva alienda kuchukua sehemu nyingine. Kwa pale mimi nakumbuka nililipa siku 7 na kikweli ilikuwa ni nzuri sana. Basi nilipokaa pale, ilipofika mida ya jioni kama mida ya saa 10 hivi, yule mwanamke wangu akawa amefika sasa pale loji. Kweli amefika pale, namshukuru Mungu. Alikuja, alikuwa anawaka sana, yani mzuri sana, kapendeza, alikuwa amevaa zake wanaita ni baibui zile, amepiga zake safi, yani amepiga zake ushungi jabu safi kabisa, yani amewaka, mtoto wa Kiarabu anawaka safi. Basi na hata nilikuwa nikitembea naye huwezi kuamini kama mimi ni mtu wake, namiliki chombo, yani ilikuwa haiwezekani.
Unamiliki.
Lakini kwa hata ulikuwa ukimwangalia tu uso kiumri, bado anaonekana kabisa bado ni mbichi. Hakuwa yule mwanamke fulani ambaye yani alikuwa japo alizaa, lakini ni mwanamke fulani ambaye alikuwa na umbo zuri. Basi na kiukweli na Zainati alikuwa mzuri sana. Japo Zainati unajua alikuwa na kiumbo fulani hivi chembamba, lakini alikuwa na mwili kabisa na nyama za kushika safi. Basi Tumefika hapo nikamwambia dereva akampokee pale kama stand, amempokea pale, amekuja. Alipofika pale baadaye akawa amefika pale hotelini. Basi kufika pale hotelini akanikumbatia kwa sababu alikuwa na hamu na mimi na nini usiku jioni hiyo, basi ilikuwa ni mahaba tu, mabusiano na nini, vitu vya pale hapa na pale. Basi ilipofika pale jioni ikabidi sasa nimuulize dereva tutafute kiwanja ambacho ni kizuri, tunaweza tukaenda pale tukapata, yani tuka refresh mind ile kukaa mnakula na nini, choma nyisi, unajua zile. Basi dereva kuna kwa sababu pia alikuwa ni mzoefu hayo maeneo na nini, akasema ngoja tutafute tu mwenyeji tumuulize. Hiyo hoteli niliyofikia mimi pia alikuwa anapika vyakula na nini, lakini tulitaka tutoke hapo twende tuifahamu Kahama vizuri, tutembee tembee usiku tuone inavyong'aa. Sasa kuna kiwanja fulani mwanangu tulifika, ni kiwanja cha kijanja. Kulikuwa yani piga mziki wa kistaarabu safi, wanachoma nyama, bia za kutosha, watu wanakula wine, nyama, yani kistaarabu, sehemu fulani ya starehe. Basi tulifika pale kweli, tulifika tukavuta meza, tukakaa pale. Dereva wangu naye akawa amechukua meza yake amekaa. Sasa muda ulivyoenda yeye nikaona amevuta mwanamke fulani akawa amekaa naye pale. Naye alikuwa ni mtu na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa nikitoka anapenda safari za kutoka kwa sababu alikuwa anapenda totos. Yeah, kwa hiyo tukitoka kama hivi alikuwa anapenda kishenzi. Tena sasa safari ya wiki nzima ndio mwambii kitu. Kuna muda tulitoka tukaenda, baadaye nitasema tulienda Arusha huko, yani alikuwa anapenda kishenzi yani. Basi tulifika pale nani yako amechukua meza yake, alikuwa mbali kidogo, amekaa kule na mwanamke wake, na nishamwambia kwamba afanye awe huru, afanye anachotaka kwa sababu kama ni pesa ipo, atakuwa starehe anazotaka. Basi tumekaa pale na wife wangu akawa ameagiza pale, huyo mke wangu wa Kiarabu sasa, akawa ameagiza pale waini yake kama kawaida, anakunywa kistaarabu pale, tunakunywa tutaratibu. Mimi kipindi hicho nilikuwa sinywi kabisa pombe, napiga zangu tu vinywaji vya kawaida, maana hata nyumbani kwa napenda sana kunywa Bavaria. Kwa hiyo nimeagiza Bavaria na kunywa zangu pale na nyama tulikuwa tumechoma na nini. Basi sasa muda ulivyozidi kwenda, imefika mida kama ya saa 2 sasa, saa 2 kuelekea saa 3. Kuna dada mmoja ambaye alikuwa ni mhudumu pale, mhudumu wa hiyo nani tuliofikia hiyo nani kama lounge fun tuliofikia pale, lodge sio nani fulani hivi, ilikuwa ni sehemu tu ya starehe. Basi kuna mhudumu mmoja alikuja pale. Alipofika pale alikuwa anahudumia hudumia watu pale, akaja pale kwenye meza yetu akampa kimemo yule mke wangu Mwarabu. Sijui unanielewa vizuri. Akampa, akamwambia dada samani, akatusalimia.
Kimemo, kimessage kwa mtu asiyejua.
Ndio. Kimessage. Ndio.
Ni kama kikaratasi kimeandikwa message fulani.
Yes. Yeah. Sasa akampa kile kimemo pale. Sasa alipompatia kile kimemo pale kwa yani atusalimia kwanza, akatusalimia pale habari, tukamwambia safi, akampa kile kimemo pale, akaanza akamwambia na ujumbe wako hapa dada, akawa amempatia pale. Sio unanielewa? Yule dada akamuuliza kutoka wapi? Huyu mke wangu sasa Mwarabu. Akamuuliza kutoka kwa nani? Akamuonyeshea jamaa fulani alikuwa amekaa nyuma. Sio unaelewa vizuri? Yaani tulikuwa tumewapa mgongo.
Yaani watu wanatafuta matatizo wenyewe. Kwa walikuona uko naye.
Aliona niko naye.
Kuona yule vipi?
Yes, unaona.
Kijana vipi yule? Mbona mjinga mjinga sana? Anawezaje kumiliki mtoto kama yule?
Unaona bana? Basi mimi nilikuwa siongei, yani kiukweli mimi namshukuru Mungu. Watu wasione ni mbaya, mimi matukio yangu yote nimeyafanya kwa kuchokozwa. Yaani nikuaga mimi sifanyi tukio pasipo kuchokozwa.
Tofauti na kafara.
Tofauti na kafara. Hata ukikumbuka pale Sahara, yule jamaa anatugongea gari. Nilikuwa yani nilikuta tu anajibishana na dereva. Japo gari ni yangu lakini sikutaka kuongea. Niliwacha waongee. Lakini sasa kilichonisababisha mimi nimshughulikie yule jamaa ni dharau. Ni dharau. Kwa hivyo hata huyo jamaa alivyotuma kile kimemo sikutaka kuingilia. Yaani nilitaka tu nione mwisho wake ni nini. Basi akamtumia mwanamke akakifungua, akakisoma pale. Alivyokisoma nikaona kama mke wangu anatabasamu, baadaye akampa, akanipa, nikamwambia, akanipa, hebu soma hiki. Sasa nilivyosoma jamaa ameandika kwamba vipi mtoto mzuri, unaweza nikakupata? Yaani ninasema hivyo ujumbe mfupi, vipi mtoto mzuri naweza kukupata? Unaona? Basi sasa yule dada amehudumia kule, baadaye akawa amefika pale kwangu sasa kwenye meza yetu mimi na mke wangu huyo Mwarabu. Kwa hiyo fika pale akamwambia mke wangu Mwarabu kwamba vipi, nahitaji majibu ili nimrudishie kwa sababu ananisumbua pale, unaona. Mke wangu Mwarabu akamwambiaje? Nenda umwambie sina muda na mwanaume yoyote kwa sababu mimi naye mume wangu hapa ananitosha. Sio, unanielewa vizuri? Yaani huyu ndo anaweza mimi akanifanya ndo, yani huyu ndo kila kitu yani. Nenda tu mwambie kwamba atafute mwanamke mwingine, mimi sina naye muda. Sasa Mke wangu baadaye kipindi tunapiga story, mwanamke yule mhudumu amempelekea ile taarifa, akawa anasema mbona kuna wanawake wengi, kwani wanawake wengine wameshindwa kuwaona? Na ile sehemu ilikuwa imechangamka, yani kuna wanawake, si unajua wanawake. Basi jamaa bana hakuridhika. Akaandika tena kimemo kingine. Akakituma, yule dada akakileta. Sasa yule dada alipokileta kile kimemo, akampa tena yule akampa. Mimi nimekaa kimya naangalia, yule mhudumu akakileta akampa yule mwanamke Mwarabu wangu pale. Basi hakuwa na hayana. Nikamwambia chukua wewe, chukua kisome. Mimi nataka nione mwisho wake ni nini. Basi wakati huo tunapiga vitu vyetu pale, hatuna pressure na mtu. Basi yule mwanamke alipofungua kile kimemo akakisoma, baadaye tena akanipa na mimi nikakisoma. Kisoma kimeandikwa kwamba njoo kwa jamaa kwa ameandika kwamba njoo kwa watu wanaweza kutumia hela, njoo nikupe unachotaka, achana na mshamba huyo. Jamaa kaandika hivyo.
Alafu ni mshamba huyo jamaa. Kwa sababu huwezi yani ukamtaka mtu kupeleka message
Yes. Unaona? Sasa ilikuwa ni dharau kwa sababu baadaye nitaeleza tu vizuri. Basi nikakisoma, nikaona huyu, nikaamua tu kuachana nake. Sasa baadaye yule dada anakuja sasa. Anataka jibu. Alifika pale akamwambia, sasa yule mwanamke Mwarabu akamind akamwambia, wewe kwani nimekwambiaje? Nimekwambia kampelekee 1 2 3. Mimi sikutaka hata kuongea, nimenyamaza kimya. Sasa baadaye akaenda amehudumia hudumia huko. Sasa ikawa kama ni mchezo. Sasa akaenda tena akarudi na kimemo kingine. Sasa aliporudi na kile kimemo nikamwambia, hebu nipe hicho kimemo. Yule mhudumu akasema, kaka sio chako, hiki hakikuhusu, ni cha huyu dada. Si unanielewa vizuri? Hasira zilinishika, nilisimama pale kwenye kiti, nikasogeza kiti. Nilijikuta nimempiga yule mwanamke kofi, nilimpiga hivi, yani nilimpiga hivi ubavu. Akapepesuka. Kulikuwa kuna meza jirani, akaenda akataka kuanguka, akashika ile meza, kuna vinywaji mpaka vikaanguka kwenye ile meza pale. Kwa hasira nizo, yani sikumjibu, yani nilikuwa na hasira kishenzi yani. Nilimpiga jebu la hatari. Yani nilimkunguta, nikasema nilikuwa na hasira sana siku hiyo. Sasa nikamwambia ni mpumbavu nini? Yaani unakuja kwa mke wangu afu bado unaleta dharau. Una akili timamu kweli mpumbavu nini? Unaona? Sasa naona kama akawa ameogopa. Sasa wao wakaendelea kubishana na wale watu waliomwagia vinywaji huko, sio walijuana wao. Kwa hivyo mkunguta kwa alipepesuka kwa kama amenania, akashika ile meza, vinywaji vilikuwa vimeanguka. Sasa zile vurumai ilivyokuwa inaendelea pale, kuna dada mmoja ambaye alikuja pale, tuliambiwa kwamba ndio mweneja wa ile nani ile sehemu, unaona?
kwa ile sehemu.
Akafika pale, unaona? Sasa alipofika pale kwanza akasema jamani, poleni, samanini sana, vipi kwani? Sasa akataka tumsimulie. Mimi nikamwambia sina muda, hebu nikamwambia huyo mke wangu Mwarabu, nikamwambia hebu msimulie. Sasa huyo mwanamke akamueleza kila kitu, akamueleza pale kila kitu na nini. Alipomueleza kila kitu, sasa nikasikia yule dada anasema, yani hapa hawa wanawake nishawafukuza hapa mpaka nimechoka. Yaani kila siku nabadili. Na tabia zao ni hizi za kipumbavu lakini hawaelewi. Unaona? Basi mimi nikamwambia hebu achana naye. Nikamwambia huyu ni umaskini unamsumbua. Kwa sababu ni umaskini tu, pengine kaidiwa hela. Sasa yule dada nikamwambia hebu kaa kwanza hapa, dada manager, vuta kiti ukae hapa. Alikuwa anaitwa Jessica. Yes, alikuwa anaitwa Jessica. Nikamwambia Jessica hebu kaa hapa. Alitutambulisha kwamba mimi naitwa Jessica sijui na nini, kwa nikamwambia kaa hapo. Alipokaa nikamwambia waagiza kama unakunywa hebu agiza unywe, kunywa vinywaji unavyotaka kunywa. Basi akawa ameagiza pale nani zake alikuwa anakunywa pale. Ilikuwa ni nini zile, kwa sababu nakumbuka moja sio nililipa 4000 kwa moja na alikunywa kunywa za kutosha pale. Basi baadaye sasa nikamuuliza kwani huyu jamaa anajiamini nini? Sasa yule dada akaanza kuniambia huyu jamaa kwanza ni mkorofi. Hapa Shinyanga, hapa Kahama anakaa sehemu moja inaitwa Nyahanga. Yule dada akawa ananiambia anakaa Nyahanga na mke mzuri tu na ana nyumba, lakini wale yani ni korofi kweli, wanafanya kazi mgodini. Yule demu alikuwa ananiambia. Sasa kwenye ile meza alipokuwa amekaa yule jamaa ambapo tumempa mgongo, yani ni ubavu wangu hivi. Alikuwa amekaa yeye, amekaa na jamaa mmoja na dada mmoja. Kwa hiyo walikuwa watatu, wanaume wawili, mwanamke mmoja. Sasa wakati wote jamaa anafanya matukio, mwenzake ni kucheka tu, anacheka, pombe zimeshakolea, ni kucheka tu na nini, jamaa aliamka pale, unaona. Sasa dada akaanza yule dada meneja anaanza kuniambia kwamba huyu jamaa wanafanya kazi mgodini hapo, Dunia Huru. Kwa hivyo jamaa ana hela, yani wana hela. Nisikutanie kaka ana hela, ndio hivyo yani. Sasa uko wanadhani kwamba wanawake wote tu ni malaya hapa. Kuna watu wanakuja hapa kupata tu. Mimi nikamwambia yule dada, mpaka mimi kuja hapa sio kwamba sijaona sehemu nyingine huko. Niseme nimeipenda, ni tulivu, nikae hapa na mke wangu na nini tu enjoy. Sio unanielewa? Kwa dada naye kwa ananishangaa kishenzi, unaweza kumiliki chombo kama kile. Mwanamke wa Kiarabu mzuri anawaka usiku ule yani. Basi Sasa baadaye yule jamaa baadaye nakumbuka akawa sasa nani, pombe zimeshamkolea, hakuwa mbali sana na meza yangu, kama kwa jamaa nyuma hapo. Anaanza sasa kuongea maneno ya kashfa sasa, anatolea mimi kashfa. Unaona? Ah, wewe sasa anasema, wewe mwanamke achana wewe mshamba, njoo unywe pombe, njoo yani njoo sijui nikupe pesa sijui na nini, maneno fulani ya kiuniuni tu ya kipumbavu. Basi sasa yule mwarabu wangu nafikiri aliona kama nimekasirika, baadaye naona akachukua mkono wake akawa amepitisha huku kama vile kunifariji. Basi nikakaa pale na nini. Sasa baadaye jamaa akaanza kuniita shamba boy. Unaona?
Anakuita wewe.
Eh, ananiita mimi shamba boy. Jamaa ananiita wewe shamba boy tu, unawezaje kutembea na shamba boy tu? Unajua ni mbeba mikoba tu huyo. Unajua kwanza watu walikuwa wakiniona ni kama wananidharau fulani. Kumbe wakati huo mzee aelewe kwamba na mchuma wangu umepaki hapo nyuma kuliko, yani unajua vile watu wa migodini kule kwanza wanadharau sana. Wanaga kwamba wao wana hela kuliko watu wengine wote. Unaona? Ah, huyo shamba boy tu, mshamba huyo mbeba mikoba. Mimi najua tu hapo atabeba mkoba ataondoka, we njoo mama, hapa ndo umefika. Njoo ule, njoo ule starehe, sijui na nini. Basi sasa baadaye yule dada meneja nikamwambia, dada meneja, hebu kamtulize jamaa, kwani asijiheshimu? Mbona hapa kuna wanawake wengi wazuri? Si atafute? Mbona mimi dereva wangu amefika amekamatia wake. Afike naye si atafute wanawake hapa, mbona wako wazuri? Ah, ambia huyu jamaa hapa alipo ana malaya. Ananiambia hapa alipo waga akanionyesha dada mmoja hivi, alikuwa zuri tu. Akaonyesha unamuona huyu dada yani. Sasa nyuma hiyo sehemu ambayo tumekaa, akaniambia unapoona kule nyuma, nikamwambia ndio. Sasa huyu mara zote huwa anakuja hapa analala hapa na ni mteja wangu mkubwa. Yeye kwake huko ni Nyaanga na mke, sasa sijajua huwa akilalaga hapa mke wake anamwagaje. Na hapa alipo ameshachukua chumba. Yaani hapa atakunywa pombe zake, akilewa anaenda kulala hapo. Nyumbani kwake haendi kwa sababu pesa zinamdanganya. Basi sisi tukaendelea kunywa. Baadaye dereva wangu akawa amekuja pale akaniuliza kuna nini, nikamwambia wewe kaa tu enjoy, hakuna shida ya kufanya wewe uinuke pale. Basi tumepiga pale vitu, tumepiga vitu. Sasa ilipofika mida jamaa anaendelea kutoa kashfa ni. Yaani ni kashfa tu ana. Sasa yule mwarabu wangu akaniambia hebu usinani sana, usiwaze sana, wewe achana naye. Mimi hapo mwanangu hasira zimeshanifika hapa kwa sababu kwanza unaniaibisha kwa huyu mwanamke. Pia inaonekana kama vile mimi sina kitu. Si unajua zile ukiwa na mke wako unataka ujitutumue. Nikasema huyu nilikuwa sina nia mbaya, lakini yeye ndio chanzo. Nikasema huyu anitambui vizuri mimi ni nani. Basi jamani, nitakutoa kashfa, shamba boy anacheza muziki ananidharau kishenzi. Hao wenzake na huyo demu amekaa hapo ananicheka kishenzi yani. Yaani mwenzake kazi yake ilikuwa ni kucheka tu, vicheko vile vya kukejeli, dharau yani. Basi tumekaa pale ifika kama mida ya saa 4. Nikamwambia dereva, nilikuwa nataka nikae muda mrefu, lakini dereva wangu huyu mwanamke Mwarabu akasema twende mimi tukalale, maana kama nahisi nimechoka afu makelele mikelele imeshaanza, mimi sipendi mikelele. Basi ikabidi nimsikilize kweli. Nikamwambia dereva hivi tupeleke, kama utarudi utarudi. Tupeleke kwanza hotelini. Sasa wakati tunatoka maana sehemu ambayo alikuwa anapita mimi alikuwa amekaa karibu na ina maana lazima nipite pale walipokaa wao. Sasa wakati tunapita jamaa ananiita shamba boy, tena amekazana kabisa yani. Shamba boy, shamba boy, shamba boy, hao ni shamba boy tu. Nenda umpeleke bosi wako afu urudi nikununulie vitu. Jamaa ananiambia. Sasa nikasema yeye, sasa yule mke wangu Mwarabu aliona nimekasirika sana, nimechukia kishenzi yani. Akawa ananiambia hata usiwajali wapumbavu, achana nao. Basi tukafika kwenye gari tukakaa. Sasa akaanza umekasirika, nikamwambia hapana, niko kawaida. Sasa mzee tukaenda hotelini kule kama kawaida. Tufika kule hotelini tumekaa kama kawaida. Siku hiyo ilikuwa ni sherehe na nini, unajua tena. Bakora zikatembea kama kawaida. Sasa usiku nimemtembezea bakora mwanamke kachoka, ni kwanza amelala, alafu kizingatia ni Loweni alikuwa anakunywa, yani imemfanya amelala elewi. Sasa nikaamka sasa. Nikasema sasa ndio muda wa kwenda kumshughulikia yule mpumbavu, yule jamaa. Kwa sababu kipindi wakati niko pale yule dada aliniambia ameshachukua pale loji na analala pale. Na akaniambia analala pale yeye na yule mwenzake. Basi nilivomaliza kumshughulikia yule mwanamke wangu kwa sababu alikuwa yani yuko hoi, alikuwa amelala, nikaamka. Nilivyoamka nikafungua begi langu, nikachukua pembe. Nikachukua na dawa zangu, nikatia mfukoni. Sio unanielewa? Zile nguo za kazi sikuenda nazo. Nilivyotia mfukoni nikapotea hapo ndani. Nikaenda mpaka kwenye hiyo sehemu ambayo tulikuwa tunakunywa pombe. Nilifika pale nikaenda mpaka kule loji, kwenye ile loji, kwa sababu ile yenyewe ilikuwa mbele, loji ilikuwa nyuma. Nikaingia mpaka kwenye ile loji. Niliingia chumba baada ya chumba. Siku hiyo nakumbuka. Nimeingia vyumba, nimemaliza vyumba kama vinne. Chumba cha tano nikamkuta huyo mpumbavu kalala.
Si unanielewa vizuri? Kwa sababu nishaambiwa kabisa analala pale. Basi nilipoingia nikakuta kalala, kamelala, ilikuwa mida kama ya saa 5 hivi kuelekea ilikuwa ni saa 6 kuelekea saa 7. Jamaa kalala pale, yani amelala aelewe, alikuwa na mwanamke. Sasa nilipoingia kwenye kile chumba, nilipoingia tu kuna yule mwanamke kama akashtuka. Alikuwa amelala naye. Na yule mwanamke alikuwa amelala naye miongoni mwa wanawake nilikuwa nimeona pale usiku huo. Sasa kama akashtuka akaanza kama kuangalia hivi, lakini kama hakuniona, lakini kama ni mtu fulani ambaye kama na machale fulani hivi, basi hakuniona. Basi baadaye nikawasha taa. Nilikuta taa inawaka. Sikuwasha, nilikuta taa inawaka. Jamaa kalala. Kwanza ilikuwa lina koroma, limelala, unaona. Sasa nikamwangalia yule jamaa, nikasema ni huyu mpumbavu huyu anifahamu mimi ni nani vizuri kabisa. Basi sasa nikafanya namna, yani nijigeuza kwamba huyu mwanamke asinione, anione yeye.
Okay.
Sio, unanielewa vizuri? Yaani mwanamke asinione ila anione yeye jamaa. Yaani nitakapotokea live hivi anione yeye. Kwa sababu mwanamke nilikuwa sitaki kabisa, sina naye muda. Basi nikakaa pale, nikakaa pale, baadaye nilipokaa pale nikajibadilisha, nikatokea hali ya kawaida. Vile vile nilivyokuwa, yani vile vile kama nilivyokuwa pale kwenye nani ya starehe. Nilifika pale kwanza nikampiga, nikamwamsha. Unaona, nikamchapa kofi, unaona, kishirikina, akashtuka kwa nguvu, unaona. Aliposhtuka akaniona, asi akapiga kelele kishenzi. Sasa upige kelele, mimi tayari nishadhibiti mle ndani. Akapiga kelele, sasa akawa anaita Chale! Chale, unaona. Sasa kumbe Chale alikuwa ni yule jamaa yake ambaye alikuwa anakunywa naye pale.
Alikuwa anakucheka.
Alikuwa anaitwa Charles. Sasa yeye alikuwa anamuita Chale, unaona? Anaita Chale. Ameita, yani ameita kishenzi mpaka akanyamaza yeye mwenyewe. Sasa yule mwanamke akashtuka, anamwambia una nini wewe? Umekuaje? Unaona? Sasa anamwambia kwani huyo muoni huyo? Anamwambia yule mwanamke, huyo muoni? Unaona? Mwanamke anasema nini? Mbona mimi sioni, wewe unaona nini? Au ni pombe zimekuchanganya? Unaona? Sasa mwanamke akaanza kumwambia basi tulia, tulia taratibu. Mwanamke alikuwa tu ndani ya vazi la chupi, unaona? Jamaa lilikuwa limevaa boxer tu yani, unaona? Mwanamke anamwambia hebu tulia basi, labda ni pombe. Wewe muoni huyo? Chale, jamaa anaita Chale kwa nguvu. Ameita, ameita. Mimi namwangalia tu, siongei naye, yani namtazama tu. Sio, unaelewa vizuri? Sasa akamwambia yule mwanamke, hebu nenda umwambie Chale, fungua mlango ukamwamshe Chale. Unaona? Huyu muone, mimi namuona. Jamaa anaongea ni anaogopa kishenzi. Sasa yule mwanamke akaanza kuvaa suruali. Sasa ile mama, ile anataka kuvaa suruali nikamnyoshia pembe. Pale pale yule mwanamke alilala, alipata usingizi wa ghafla pale pale. Akarudi kitandani kulala. Sasa alivyorudi kulala nikawa mimi na jamaa sasa. Sasa ikabidi nimuulize, nikamwambia Shamba boy nimekuja. Kwa sababu ulisema nije uninunulie pombe, nimekuja. Maana uliniambia nikimaliza kumsindikiza bosi wangu kumbebea mkoba, nije uninunulie pombe. Basi nimerudi nahitaji pombe zangu. Nilikuwa namuuliza. Jamaa analia yani. Ni jitu zima lakini ninalia yani. Nikamwambia unacholia ni nini? Wewe mwenyewe kwa mdomo wako umeniambia nirudi uninunulie pombe. Sasa kinachokuuliza ni nini? Nataka ninunulie pombe kwa sababu ni umeniambia nimpeleke mimi ni shamba boy, nimpeleke mke wa huyo mwanamke bosi wangu, nikirudi uninunulie pombe. Jamaa anaita Chale, Chale, anaita tu. Nikasema wewe nijui. Nikamwambia kwanza unaniletea dharau mbele ya mke wangu. Hivi unajua gharama za mimi kumpata yule mwanamke? Nikamwambia ni pesa zako wewe unasimulie Chale wako vizuri. Yaani utakapotoka hapo kamsimulie Chale vizuri. Sasa nikamwambia kwa kifupi hawezi kukusikia. Yaani hata kelele unazopiga hapa kwanza unanipigia kelele, ni bora unyamaze. Nikamwambia nimekuja kupata starehe na mke wangu, wewe unaniletea dharau. Nilikuwa sina nia ya kufanya na unataka kulifanya, lakini wewe ndiye msababishi. Nikamwambia sasa naomba unisikilize. Vua boxer. Jamaa akawa mbishi. Nikamwambia ukiwa mbishi, nikamwambia usiwe mbishi, ukiwa mbishi nitakupoteza. Vua boxer. Jamaa kama anavua vile hataki, yani anavua hataki. Nikasema unijui. Nikamnyoshia pembe. Ile pembe ikawa kama imemlemaza akili, yani haelewi. Nilifika pale nikamshika kwa sababu ilikuwa jibaba, nikaliweka kitandani. Nikalilaza, nikavua boxer. Bakora zikatembea kama kawaida. Nilimtembezea bakora nakumbuka, yani nimemkunguta bakora za kimkakati pale mpaka akaishiwa pozi, yani mpaka nguvu zikamuishia. Sasa yeye kwa sababu nilikuwa tu nataka nimkomoe, ikabidi nimuachie. Sasa nilivyomuachia Nikarudi katika hali yangu ya kawaida. Hawakuniona wote. Sasa baadaye nikamwamsha yule mwanamke. Sasa yule mwanamke alivyoamka akakuta jamaa katapakaa kinyesi yani. Sio unanielewa vizuri. Sasa jana sasa yule mwanamke anaanza kusikitika na yani hizi pombe sana, mwambie sasa umekuaje yani umekunywa pombe mpaka unajialishia hivi, kumbe hajui mimi ndo ni bakora ndo zimesababisha yani. Sasa ilikuwa ni matukio ya ajabu sana nimeyafanya. Sio mazuri lakini ni maajabu, ni ajabu sana. Kwa akili ya kawaida huwezi kufanya vitu vya huwezi, unaona? Huwezi kufanya vile. Unaona? Kwanza pia kuna labda niwaambie watu, kuna unajua kuna watu leo, kuna wanadamu, kuna watu leo wanatembea na mwanamke wanamuingilia kinyume na maumbile, au kuna watu ambao wanamuingilia mwanaume mwenzake kinyume na maumbile. Niseme achaneni na haya mambo. Haya mambo ni mambo ya ibilisi. Kwa kawaida unaona ni hali ya kawaida, lakini itakugharimu. Na ukishaanza hayo mambo elewa kabisa unachapa ya ibilisi, hutatoka. Warudi kwenye matukio ya Sodoma na Gomora watanielewa. Hutatoka, yani hutatoka. Na shetani alivyo wa ajabu, ukishaanza matukio hutakaa utoke. Yaani wewe tamaa yako itakuwa ni huko tu. Yaani utamfanya mke wako mbele, lakini bado utataka ageuke umfanye nyuma. Kwa hivyo waache. Kwa ukishaanza hayo mambo itafikia sehemu utakuwa unayazoea na haitakuwa rahisi wewe kuacha, kwa sababu shetani ana nguvu kuliko unavyofikiria wewe. Yaani utakuwa unasema nitaacha, nitaacha, hutaacha. Yaani shughuli yako itakuwa ni hiyo tu. Basi yule mwanamke baada ya kuwa amezinduka, si ndio akawa amemuona jamaa. Sasa ikabidi achukue maji sasa aanze kumsafisha jamaa. Kikweli alikuwa amechafuka sana. Mimi ikabidi niondoke sasa eneo la tukio. Nilipoondoka pale eneo la tukio nikawaacha wao. Mimi nikarudi zangu kule hotelini, nikamkuta mke wangu hakujua, lakini nilipoingia na nini nikamwamsha, tukaendeleza mambo tena kama kawaida. Yeah. Basi kweli nakumbuka siku hiyo pale tumekaa hapo kama sasa kesho yake, kwa sababu nilimwambia mwanamke pale nimeenda kibiashara. Kesho yake sasa mimi ilibidi nitoke niende kule kwa mshikaji wangu Kakola kule. Nikamwambia ngoja niende kule Kakola, naenda kwenye biashara zangu. Kwa nifika kule Kakola kwenda nikakutana yule jamaa, kama nakumbuka nilikuwa nimempa hela anafanyia biashara. Duka lake lilikuwa limestawi sana. Akawa ananiambia kweli anafanya biashara ya vipodozi, anatoa Uganda, analeta pale Kakola anauza. Akasema kwa kweli nauza, wateja ni wengi. Basi bana, tulikaa pale, maisha yakaendelea tukiwa pale Kahama. Sasa nakumbuka siku moja ndani ya wiki hiyo, kwa sababu nilikaa siku moja na sehemu yetu ya kujidai ilikuwa ni ile ile pale hapo hapo kwa hiyo dada. Na yule dada pia alikuwa ameshatuzoea sasa, maana alikuwa anapenda twende pale. Nakumbuka nilikuwa nampa vitiptipu hivi na nini, unamwachia vihela vya kule 30,000 hivi vya kawaida. Sasa nakumbuka siku moja niko pale, tumekaa pale, yule jamaa toka nilipompiga zile bakora hakuonekana kama siku 3 au 4. Sasa ndani ya siku ya 5 akawa amekuja pale. Sasa mimi sina hili wala lile, nimekaa pale na huyo mke wangu Mwarabu, tunakula zetu vitu kama kawaida, kwa sababu kule tulispend wiki nzima. Basi nakula vitu kama kawaida pale. Baadaye kuna jamaa wakawa wamefika pale. Wale jamaa walikuwa wawili. Unaona? Jamaa wakajitambulisha kama ni askari. Unaona? Sasa walikuwa wanajitambulisha pale kama askari, ndio nikamwambia mimi nikamwambia naweza nikaona vitambulisho. Jamaa wakaanza kuwa wakali. Si unajua tena hao askari ukishawaambia vitambulisho mara nyingi wanakuwa kama vile, yaani wanaona kama vile sio haki na wakati ni haki yako wewe. Nikamwambia naweza nikaona vitambulisho vyenu ili nitambue kama nyinyi ni maaskari. Sasa jamaa wakawa wakali kishenzi pale. Oh, ina maana wewe mimi si ni maaskari. Oh, sijui na nini na nini. Sasa baadaye kuna mmoja akatoka akamfuata yule dada ambaye tuliambiwa ni manager. Alifika kule akamchukua yule dada, unaona. Basi yule dada alipofika pale, yule jamaa akamwambia hebu mwambie yule jamaa bana sisi ni kina nani? Basi yule dada akaniambia kweli nyinyi ni maskari. Akaniambia brother, au ni maskari kweli nawafahamu. Lakini kwani kuna nini? Yule dada akauliza kwani kuna nini? Unaona. Basi mimi nikamwambia basi sawa, kama ni maskari hebu waletee vitu wakae kwanza hapa tuzungumze, wamekaa. Sitaki kusimamiwa. Basi wale nilikuwa na jeuri sana kipindi hicho kwa sababu nilikuwa najua huwezi kunifanya kitu. Labda niamue unifanye unavyotaka, lakini kwa huwezi. Basi wale jamaa bana wakafika pale, wakakaa, wakavuta viti wakakaa. Nikamwambia agizeni mnachotaka kunywa. Sio, unanielewa? Jamaa wakaagiza pombe kali hizi.
Bora kufanya kazi wakaagiza pombe.
Jamaa wakaagiza pombe kali. Mapombe makali hivi yalikuwa sio mapombe makali hivi marefu yani. Wakaagiza, jamaa wakaanza kujidunga pale. Nikamwambia yule dada meneja, nikamwambia hebu watengenezee nyama wale kwanza, afu sasa tuanze kuzungumza. Hayo yote nayafanya kwa sababu nikajua yule mpumbavu pengine ndo kawatuma. Nilielewa kabisa. Si ana hela, sasa mimi nikasema subiri tuonyeshane.
Basi nyama ikaja sasa pale imejaa sinia. Yani nilikuwa nafanya kama kukomoa. Nyama imejaa sinia, jamaa wamepiga sasa, wamepiga sasa ni kuchangamka tu, maneno yanatoka kishenzi yani. Unaona? Sasa jamaa ndo wakaanza kufunguka bana. Kwamba sisi tuliambiwa, wakaanza kumtaja yule jina sasa, yule jamaa. Sisi jamaa amekuja bana akatuambia kwamba wewe ulimletea vurugu akiwa na mke wake. Sasa maneno yani ile issue ambayo alinifanyia yeye ndo anaigeuza. Sasa yule dada meneja akaanza kushangaa. Akasema mimi hao ni wateja wangu, wamekuja hapa na juzi alikuwa anabwata sana maneno hapa. Huyu jamaa mbona ana matatizo? Sasa wale askari wakasema mimi si huyu jamaa tunamjua. Na mimi nilijua tu. Unaona? Sasa yule jamaa akaanza kuniambia kwani mwana wewe mzee mkuu wewe ni mtu wa wapi? Nikamwambia mimi nakaa Mwanza, karibuni Mwanza. Unaona? Jamaa na niko na mke wangu pembeni hapo. Jamaa akaniambia haina shida mkuu. Yaani mimi nilifahamu tu. Yaani huyu jamaa bana kwanza alishatusumbua. Sasa akawa na yule mwenzake kwamba mimi tena kufanya kazi na huyu jamaa sasa hivi yani kwanza nimekoma kuanzia leo. Hatakuja kunikusanisha na watu. Huyu mwenzake, huyu jamaa ambaye alikuwa kama ni mkubwa anamwambia huyu mwenzake, hatanikusanisha na watu. Unaona? Sasa kama umekunywa pombe kwa nini usilewe? Unaenda kuwafanyia watu fujo sio na nini? Sasa kumbe yule jamaa baadaye akaja. Huyu jamaa ambaye mimi nilimfanyia tukio. Sasa alivyokuja mimi nikajua tu hawezi kuongea pale, si anaelewa nilichomfanyia. Sasa alipofika pale akaanza kuambia yule jamaa, yaani kweli nyinyi hamna akili kabisa nyinyi. Yaani mimi nimewatuma huyu jamaa mpumbavu alinifanyia nani na mke wangu, nyinyi mnakuja tena hapa mnaungana naye kunywa pombe bana. Hivi nyinyi mna akili kweli? Mimi nitaenda kwa ripoti kusijui kwa afande nani, akamtaja huyo afande. Unaona? Wale jamaa wakasema, wewe bana, wewe usituletee matatizo bana. Wewe kila mtu hapa unaona kila mtu hapa anasema haikuwa hivyo kama unavyosema. Wewe unataka kutuletea matatizo bana. Unaona? Sasa jamaa nao wakaanza kumnuka pale. Mzee nikawapigisha pale pombe. Pombe zinaambia waletee, nikawa naambia dada manager zikiisha wewe wape pombe. Pesa ipo, wape, yani wape mpaka wenyewe waseme basi. Unaona? Nyama ikaja pale, mzee akaanza kugonga nyama. Stories zikaendelea mpaka nakumbuka yule jamaa afande mmoja alichukuaga namba yangu mimi. Unaona? Basi kweli yule jamaa bana akaonekana kama ndio ana makosa. Basi siku ya kukaa pale akaanza kumlaumu yule dada manager kwamba wewe utakaa tena unione hapa kwa sababu kumbe mimi nakuja kukuchangia hapa unataka kuniletea mambo. Akaanza kubwata bwata pale. Sasa mimi mke wangu Mwarabu akasema muache, hata usimjibu wewe, acha wagombe tu, akimaliza ataondoka zake. Jamaa kweli akaondoka. Sasa jamaa alivyoondoka, wale jamaa kweli na sisi pale tulikaa, baadaye tukawa tumemaliza maliza pale, nilivyotaka kuondoka pale nikamwambia dada meneja awape zile pombe. Nakumbuka ni mapombe fulani kwa inaitwa Smirnoff, makubwa yani, machupa makubwa yani, toka hapa mpaka juu hapa. Meupe yani ukiangalia kama maji. Yeah. Basi jamaa akawa anakunywa pale kila mtu lake yani. Sasa nilivyomaliza pale nikamwambia dada meneja kwamba wakitaka kuondoka waongezee chupa nyingine. Nikampa hela. Nikamwambia waongezee kila mtu moja moja. Moja moja. Wale jamaa nikawapa laki. Nikamwambia laki hapa afande mtagawana. Asa wale jamaa yani walikuwa wananiona kama vile Mungu. Yaani kwa msosi niwapigisha pombe na bado nikawapa na hela. I say waliniona kama vile sijui vipi yani. Kweli siku hiyo mimi na mke wangu pale tukawa tumemaliza, tukawa tumeondoka. Tukawa tumeelekea kule hotelini kulala. Basi kweli namshukuru Mungu tulikaa zile siku 7 zilikuwa zimeisha, nikawa nimerudi Mwanza. Sasa kufika kurudi Mwanza kama kawaida, kama nakumbuka nilisema kwamba mke wangu naye siku alikuwa ameshajifungua sasa tayari. Sasa mtoto kumtoa kafara yule muda ulikuwa umefika. Malikia naye akawa amekuja ameniambia sasa ni muda wa kumtoa.